Sisi hatuna tatizo na viongozi wetu, tunawaheshimu, tunawapenda na tunawasikiliza sana, lakini pale tunaposema tumekubaliana kutokukubaliana, basi watuheshimu pia, watuheshimu pia. Natambua kwa utaratibu wa chama chetu tunaweza kuitwa, au kwa sababu sasa hivi ni wakati wa kipindi cha corona, tunaweza tukahojiwa mmoja mmoja kwenye press, I mean kwenye video conference, ili tusije tukapeana corona, maana sisi tuko bungeni tunaweza kutoka na corona. Sisi tumesema tuko tayari kabisa kabisa kutimiza matakwa ya kikatiba ya chama chetu kabisa kabisa kabisa. Hatuwezi kufanya kosa kama hilo, na pale kama tutaonekana tumekosea, we are ready for the consequence, we are ready for the consequence. Labda nafsi zetu zimetutuma visivyo, lakini we are ready for anything. Ni kwamba kutokana na hatukuwa na uongozi, tulikuwa tukiingia unamwandikia spika au meza ya spika kwamba naomba kuchangia hoja ya wizara fulani, wakawa wanapokea. Lakini mwisho meza ikateta na sisi, japo tulikuwa kuona ni ushauri mzuri, sema hivi vikaratasi vinavyokuja hapa mezani hivi mimi ni waaminije nyie kama hamna corona? Hii kushikashika, nishike ka huyu nishike ka huyu, hivi sasa na kinga ya nini? Yaani kila nikishika kamoja sanitizer hivi. Kwa nini msijiongeze mkapata wachache miongoni mwenu, ili wabunge nyie wote mlioingia kupitia kwa hao wachache, aidha wawili watatu, muwe mnapitisha, na sisi tunaletewa majina mapema masaa matatu kabla haki. Kwa hiyo tulipotoka ndani ya bunge tukaenda nje pale mbele ya kefu, tukaitana tukasema, jamani, huu ushauri tuliopewa umeusikia? Wakasema kweli, lakini una mantiki. Kwa hiyo wakasema, yani hatukutumia hata dakika 15. Wakasema bwana Lwakatare, wewe bwana umewahi kuwa KUB, wewe ni mzoefu, umekuwa kiongozi ndani ya chama, tena kuanzia CUF mpaka Chadema, nafasi za kitaifa, hata mpaka ndani ya bunge. Wewe bwana, hebu tusimamie katika hilo. Wakasema tunampendekeza na Mheshimiwa Komu. Then tukasema lakini jamani, mnajua tumekaa hapa tumeongea na tumefikia conclusion zetu. Haya mambo tunayoongea tuwe na katibu aandike tulivyoongea. Inawezekana huo kesho watu wakatuzulia makubwa ambayo hatuna record, na kama ambavyo imekuja kujitokeza kwamba watu wanajadilia mambo hayapo ambaye hayapo, tumepindua kiti, tumechukua uongozi. Tukasema Mheshimiwa Latifa, wakamsema Mheshimiwa Latifa Chande, yeye ni mwanasheria mbobezi, awe katibu wetu. Basi kikawa kikuchukua hata dakika 15. Sasa huyu aliyekuja kuspin mitandaoni seriously mpaka sasa hivi simjui na naendelea kumtafuta. Hata wenzangu nimewaeleza, nitaendelea kumtafuta huyu aliyefanya, aliyespin. Ametumwa? Kwa sababu kama angetaka kitu cha uhakika, sisi wote tunafahamika namba zetu, tungelieleza. Hii ya kusema tunapindua KUB Lwakatare ameondoa Mbowe, sijui kusema hii sio kututendea haki kabisa, wamespini. Kwa hiyo hilo nalo nilitaka mlielewe.